Sawa, hivi nafasi bado zipo kwa wapinzani wanaotaka kuja ndani ya chama?
Wapinzani nasema hivi, moja, watu wanaohamia CCM wanaendelea kuhamia hata sasa. Kwa mfano hivi karibuni tumechapisha kadi milioni 2 ambazo tumeshaanza kuzigawa kote nchini Tanzania. Kwa unaweza kuona ongezeko la wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kubwa mno kuliko kipindi chochote katika historia ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ni moja. Mbili, hauwezi kumzuia mtu kuomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Sisi tunachokisema watu wafuate utaratibu, waombe kama katiba yetu inavyoelekeza, wazingatie masharti na vikao vya chama vitazingatia maombi yao. Kama wana sifa za kuwa mwanachama wa CCM watapata nafasi hiyo. Kwa hiyo hawa ni wanachama wa kawaida ambao hawajawahi kuwa na vyama, lakini pia wale ambao wamewahi kuwa na vyama na wametusoma na kutuelewa vizuri, wafuate tu utaratibu. Lakini tumeweka kauli kwa wabunge ambao wako ni vyama vingine, tushafunga dirisha. Hatupokei tena mbunge yoyote kutoka upinzani atakayetegemea atakuja tukamrudisha tena dimbani.
Vipi, mmekwepa gharama za kurudia uchaguzi ama?
Hapana, si gharama. Tumejaribu unajua hichi kitu kiko watu ambao wamebaki kwa kweli si wazuri, yani kwa maana ya wabunge wa upinzani ambao wamebaki huko, tumefanya utafiti mkubwa, hawakubaliki kwenye majimbo yao. Kwa hiyo ukimchukua ni kwenda tu kuleta mzigo kwa wananchi. Kwa mfano hapa Dar es Salaam tuna wabunge kama 4 wameomba kujiunga na CCM. Kilimanjaro kuna wabunge wengine zaidi ya 3 wameomba kujiunga na CCM. Lakini hawa ukiwatizama ni mzigo kwenye majimbo yao kote. Tumefika kufanya utafiti, hawakubaliki hata kidogo. Sababu huwezi kumchukua huyu ukamrudisha kwa wananchi. Kiingereza kuna msemo unasema garbage in garbage out. Huwezi kuchukua kitu kisichokubalika alafu ukategemea kitakubalika kwa watu. Kwa hawa ambao wamejiunga na CCM ndio tumefunga, tuna wabunge 4, ni wabunge hatari kweli kweli kwa maana ya uchapaji kazi wao, na wanakwenda sambamba na mwendo kasi wetu wa hapa kazi tuko Chama cha Mapinduzi. Na si mwingine, tuna Bi Paulina Gekul ambaye alikuwa mbunge wa Chadema jimbo la Babati mjini. Tunaye ndugu Rioba alikuwa mbunge wa Chadema jimbo la Serengeti. Tunaye ndugu Ole Millard alikuwa mbunge wa Chadema jimbo la Simanjiro, na tunaye ndugu John ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Ukerewe kwa tiketi ya chama cha Chadema. Hawa wote Chama cha Mapinduzi kimepokea maombi yao, tunaendelea kwenye vikao vya kuwajadili, na muda utakapowadia basi vikao vitaamua kama wao watapewa dhamana ama itakuwa vinginevyo.